Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari ya kwenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Leo hapo nimewaletea makala ambazo zinaonyesha dawa za kuosha nyota, dawa za kufungua mwili wako. Usikae miaka mingi bila kufungua mwili wako, ndio maana unakutana na mikosi, unakutana na vitu suluba kibao, kwa sababu mwili wako umeuacha ukiwa hauoshi na dawa. Sawa? Kwa hiyo nimewaletea dawa hizo ili muweze kujifunza vingi. Hapo kuna mwosha nyota na pia abatinoksi na kuna mlipulipu na kuna vitu vingi mbalimbali hapo katika hizo dawa ambazo mnaziona hapo, hayo mapakti ya dawa. Kwa hiyo mimi nawasii uwe mnakuza nyota yenu ili mambo yenu yaende vizuri. Leo hii kuna watu wanalalamika biashara zao haziendi vizuri. Zitaendaje vizuri ikiwa una nuksi katika mwili wako? Zitaendaje vizuri ikiwa una vifungo katika mwili wako? Zitaendaje vizuri ikiwa katika njia panda unakanyaga madawa wala hukoshi mwili wako? Yeah. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba tafuta dawa, koga dawa kama hiyo hapo ni mwosha nyota. Huo mwosha nyota unaweza ukachanganya na maji ya rozi na pia ama marashi rozi, ukachanganya ukaoga. Ukioga mwili wako utakaa vizuri kabisa. Sawa ndugu zangu. Mfano kwenye mahusiano, unakuta mahusiano mnagombana, hamna upendo, nenda sehemu rekebisha mambo yako ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, ama koga dawa ili mambo yako yaweze kwenda vizuri, ndoa yako isimame katika msimamo ambao unatakiwa, majambo yako yaende vizuri namna inavyohitajika. Kwa yoyote ambaye atahitaji dawa ambazo za kufungua nyota ama kukuza nyota au kuondoa giza katika nyota, basi kutana nami Sharifu Ramadhani Tabibu Ramadhani kwa namba ambazo zinazopita hapo. Lakini pia nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare. Bye bye.